Tukiachana hayo ni kwamba seneta wa Nandi Samson Cherargei ametiwa mbaroni mjini Eldoret kuzuiliwa katika kituo cha polisi mjini humo. Cherargei anakabiliwa na tuhuma za uchochezi na kueneza chuki, na sasa tunajumuika naye John Wanyama kutoka kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Mahojiano yameendelea vipi, Wanyama?
Hassan, mahojiano yameendelea kwa muda wa takriban saa 1:30 hivi katika kituo hiki cha Central, lakini akaweza kuondolewa katika kituo hiki. Tuliarifiwa kwamba hapo awali hatukuweza kujua anapelekwa wapi, lakini maafisa waliweza kuondoka naye takriban maafisa 10 hivi, wale ambao waliweza kumsindikiza wakapeleka yeye. Tumearifiwa kwamba wamefika katika barabara ya kuelekea Kisumu. Kwa sasa tunapoongea wamefika katika eneo linaloitwa Kaborengu, akielekezwa katika gereza la Kisumu. Hatujui haswa ni gereza lipi ambalo atapelekwa, lakini aliweza kukamatwa mwendo wa asubuhi karibu saa 3 hivi na nusu katika boma lake katika mtaa wa Elgon View pale ambapo alikamatwa. Maafisa walikuwa wamekaa katika lango lake kwa takriban masaa 4-5 hivi, lakini baadaye akaweza kuondoka na akaweza kushikwa na maafisa hao wa polisi wale ambao walimleta hapa. Seneta Cherargei, itakumbukwa kwamba yeye ndiye seneta ambaye ni mchanga sana katika umri katika chumba kile cha seneti, na pia yeye ndiye anasimamia mwenyekiti wa sheria, anasimamia kamati ya sheria bungeni katika bunge la seneti. Na masuala haya ambayo aliweza kuzungumza yamekuja, watu wengi wameweza kuzungumzia kwamba pengine kuna wengine wanasema pengine hawakumuelewa yale ambayo alikuwa anamaanisha, na wengine wanasema pengine wanajitenga nayo. Mtu ambaye wa hivi karibuni kabisa ambaye ameweza kujitenga na masuala yale ni mbunge Gladys Boss Shollei ambaye amesema kwamba yeye kama mtu mfuasi ambaye anaunga naibu wa rais mkono hataomba ama hata waomba wa Kenya kura ama kumuunga naibu wa rais mkono kutumia maneno ya chuki na kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Kwa hivyo ni swala ambalo tunaendelea kuangalia tu, lakini kufikia sasa ni kwamba ameulizwa maswali hapa kwa takriban lisali 1.5 hivi, ameweza kuondoshwa akapelekwa kule gereza la Kisumu, lakini tutafuatilia na wale wenzetu ambao wako Kisumu watueleze pengine ni wapi hasa ambapo ameweza kuwekwa. Lakini kwa sasa kuna utulivu katika kaunti ya Nandi. Pia kuna wale ambao wafuasi wake walifikiria pengine atapelekwa kule Nandi, lakini kwa sasa ilivyo ni rasmi kwamba ameondolewa na anapelekwa kule kaunti ya Nandi. Masuala ambayo yalifanya akaweza kukamatwa ni kwamba wiki iliyopita seneta huyu alisikika akiongea katika mazishi kule kaunti ya Nandi kwamba wale ambao wanampinga na kumshtumu naibu wa rais wanawatambua na wanawajua na watawashughulikia wakati utapofika, wakati mwafaka utakapofika. Hayo ndio matamshi ambayo yameweza kumfanya seneta huyu chuma chake kuingia motoni, na tunafuatilia tu kujua iwapo atalazwa atalala korokoroni ama atafikishwa hapo kesho mahakamani kujibu tuhuma hizi. Hassan.